Uhusiano na Jehova ulionyoka, uone kama kuna mtu wa kuzuia. Hutaki kuchekewa chekewa na kila mtu, upendwe na kila mtu, ushangiliwe na kila mtu, usifiwe na kila mtu. Wasipokusifu, kaa kwenye dressing table, jiangalie. Yaani mvi zinatoka, unajiangalia, unasema I'm too young. Sema umri bado unaruhusu sana. Unatikisa tikisa mabega. Kwa sababu ukitoka hapo hamna wa kukusifu. Kaa chumba. Ibada inaanza saa 4, tumekupa muda mzuri. Toka saa 1 jiangalie, toka saa 1 jisifu, toka saa 1 jipange. Alafu ukitoka unasema waseme wasiseme. Fresh. Tunakaa na watu wana magutugutu, mioyo ina mastori kibao, mna mashaka na kila kitu. Unataka kwenda kuanza kazi tayari mashaka, sijui kama hiyo kazi nitamaliza mwenyewe. Unataka kuolewa, sijui kama nitadumu kwenye hiyo ndoa. Unataka kuzaa, sijui kama hiki mashaka kibao. Mbingu zikiangalia sasa mpaka amalizane na mashaka ndio tufanye vitu vitokee hapo. Upo kwenye ibada hii mwanangu, Mungu anao mpango na maisha yako. Niliwaambia watu sijui Jumatano, nikasema unataka Mungu afanye mambo makubwa, umejiandaaje hayo mambo makubwa kutokea? Kuna watu wanasema, hey, mimi kwa kweli tangu nimekuja kwenye madhabahu sijajibiwa. Unafanya nini? What are you doing? Baada ya maombi, what are you doing back? Ukishamaliza maombi, ukirudi kwenu unafanya nini? Unarudi home, ghetto miguu juu. Umeelekeza feni katikati. Wambia tumeshamaliza mfungo, Mwakabana ametukimbiza huu mfungo, mwanangu ametutight. Hadi night tunaomba. Alafu unaamka Mwakabana wakati kwenye maombi alikuwa anasema nina hakika lazima Bwana afanye. Unaona hamna kitu. Neno linalokuja, madhabahu hii Mungu ajibu. Umefanya nini kilichobuma? Haleluya. Umefanya nini ili upate huo utajiri unautaka? Hilo gari ambalo unalitamani, umefanya jitihada gani kulipata hilo gari? Umefanya biashara gani ili hivyo vitu vitokee? Hujaienda hata kwenye interview. Unasema tu sisi bwana hatujaumbiwa kupata kazi. Sisi katikati ya watu ambao hawawezi kupata kazi ni mimi. How many interview umeenda? Do you know Mungu anatafuta sababu ya kumbariki mtu? Yaani Mungu anataka sababu iweko ili abariki maisha yako. Umsababishe abariki maisha. Haleluya. Nisikilize. Ukisoma kwenye maandiko, nampenda sana Daudi. Biblia inasema hivi, Daudi akawekewa mafuta ya ufalme. Amen. Alipowekewa mafuta ya ufalme, kwanza hata kabla awekewe mafuta ya ufalme, hiki kinanipaka confidence kuelewa kwamba wakati Samueli alifika kwenye nyumba ya wakina Daudi, walikuweka watoto wengine, eti siku ambayo ndiyo siku ya unawekewa mafuta, ndiyo siku unapangiwa zamu ya kuchunga. Haleluya. Yaani siku ambayo ndio unapata breakthrough ya maisha, ndio siku ambayo zamu inakutaka usiwepo church. Pastor, tunakuagiza ukatuangalizie, kuna kiwanja cha kanisa tumenunua Geza Ulole, kakiangalie. Hiyo unaondoka, malaika walikuja hapa siku hiyo kuweka mafuta ya mafanikio yako, haupo. We kwa akili ya kawaida unasema hivi, hapana, kama wamenituma ina maana nikienda ina maana nitapishana na muujiza wangu. Angalia Daudi, wakampa shifti ya kuchunga siku ya mbaraka wake. Samueli anafika anawakuta watoto wengine, Daudi ana zamu ya kuchunga. Akataka kuweka mafuta, wese halikutoka. Wakajipanga mafuta ya kumwagika kwenye kichwa cha mtu. Kwa nini? Kwa sababu aliyekusudiwa hayupo. Maandiko yanasema ikapigwa loko ya kwamba hapa hakitafanyika chochote mpaka huyo mmoja arejee hapa. Hii ni kukuonyesha ya kwamba baraka ambayo Mungu ameikusudia kwa maisha yako, watalala uchi makaburini, watahangaika kwa waganga wa kienyeji, hiyo baraka hawataibeba, maana Jehova ameweka muhuri ya kwamba baraka hii ni ya kwako na haitaondolewa na yoyote Katika jina la Yesu Kristo, mtu aseme sawa, haiondoki. Watapanga mipango, watakupunguza ofisini, lakini hiyo ofisi haitapata matokeo mpaka umerudi hapo. Wakamfukuza Yefta, wakasema hautarithi kwenye nyumba ya baba yetu, maana we ni mtoto wa mwanamke mwingine. Yefta akaondoka. Mungu alikusudia baraka ya Yefta iko kwenye huo mji. Wao wakamfukuza aondoke kwenye huo mji. Guess what? Biblia inasema walivyomfukuza maadui wakashuka kwenye ule mji, walichapwa mpaka wakamkumbuka Yefta, wakaenda kumuomba arejee pale. Ninatabiri mbele za watu wa Mungu mahali hapa, yako mambo hayatafanyika mpaka umerejea kwenye kile kiti, mpaka umerejea kwenye hiyo familia, mpaka umerejea kwenye hiyo ndoa. Sijui wangapi wanataka iwe hivyo kwao. Kama unataka uipokee kwa jina la Yesu Kristo, hiyo neema iwe yako. Somebody shout amen. Biblia inasema wakamuita Daudi. Daudi akarejea. Alipofika pale, alafu mtumishi wa Mungu akamwangalia akasema, huyu ndio nilikuwa namsubiri. Akainua chupa. Can you imagine? Umewahi kupata picha wakati wanamimina mafuta kwa mchunga kondoo? Yaani kuna watu wenye suti kama hii ya pastor wako hapo pembeni, walikuwa wanasubiri hayo mafuta. Halafu mafuta yanakuja kumiminwa kwa kamtu kamburura tu kametoka huko kana vumbi ya uchungaji. Mungu akanituma nikwambie mwanangu, baraka yako haidepend on your appearance. Barikiwe. Muonekano wako it's nothing to do na Mungu. Mungu hababaishwi na muonekano ili aachilie baraka. Majira ya kubarikiwa yakifika, uwe umeenda saluni au umesuka tatu kichwa, baraka inashukia hapo, mipango inaanzia hapo. Usiseme sisi familia masikini. Jehova hababaishwi na familia za matajiri. Anaweza kumuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha na wakuu. Uwe wewe kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Na kama kuna watu wanakuombea mabaya, hebu piga kelele, sema pepo ushindwe. Apewe sifa Yesu. Biblia inasema wakakamiminia mafuta ka Daudi. Walivyokamiminia kakaokota fimbo kaliokuwa kanachungia, tena kanarudi kuchunga. Yaani hivi mwahi kupiga tu picha, ukuweko sikuweko, kadiria tu. Wakati Daudi anamiminiwa yale mafuta, hawa wakina Eliabu hawa walivyokuwa wanaangalia wakasema, yani kimoyomoyo wanasema, yani huyu mtoto baada ya haya mafuta atatuletea jeuri ambayo hatujawahi kuiona. Hakuna rangi hatutaona. Kamewekewa mafuta. Wanashangaa mafuta yamemalizwa kuweka, kanaokota fimbo, kanarudi tena kuchunga kondoo. Nilikuwa namuuliza Mungu, huyu mtoto akiwa na mafuta ya ufalme alirudi kuchunga kwa ajili gani? Mbingu zikanifundisha jambo la tofauti, ya kwamba baada ya Daudi kumiminiwa mafuta, yako mambo yanayojenga ushuhuda yalikuwa hayajafanyika. At that moment Daudi alikuwa hajaua dubu na simba. Ilimbidi arudi kwanza kuchunga ili dubu na simba zipotee njia, zije usawa wake, azibutue zife, ili zimuongezee CV ya mbele ya safari. Ninakutangazia mwanangu, Bwana ameshaachilia neema ya mafanikio, ipo juu yako. Kinachotokea sasa hivi kuchelewa ni tunatengeneza CV itakayokuwezesha kusurvive mbele ya safari, lakini neema ipo.
Yeah. Amina.
Kama ungekuwa una neema, unajiuliza watu wanakununia nini una neema? Kwa nini wakuseme wakati huna cha ajabu? Kama mtu anakusema kuna kitu cha tofauti wamesensi kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Kuanzia leo anza kuapply confidence.
Amina.
Kama unasemwa, kama wanakung'onga, kama wanakupandisha na kukushusha, ujue una kitu ndani.
Yes.
Sio wakati watu wanalia na we ulie wakati unajua nimebeba kitu. Watu wakimsema Pastor Masanja, huyo sio mchungaji, huyo msanii, mimi naongeza confidence.
Haleluya.
Amen.
Mimi naongeza suti. Si tunajenga kanisa la gorofa. Wao wanaendelea kuongea, sisi tunapanda viwango.
Yeah. Yeah.
Wao wanaendelea kuongea, sisi tunapiga makanisa mikoa tofauti.
Ndio.
By the time akili zikiwakaa sawa, watakuja kuomba po, wakati sisi tuko umbali mrefu.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Tutawaambia kama hampigi simu, tumeni email, manake mkisema hatusikii.
Amina.
Huyo ni wewe katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hey, let me show you something. Biblia inasema Daudi ameua dubu na simba. Alafu Biblia inasema ikatokea siku babake anamwambia Daudi, chukua chakula wapelekee wenzio wako vitani. Ile siku Daudi tayari alikuwa na mafuta ya kifalme. Alipoenda vitani, Biblia inasema pakaweko na Mfilisti wa Gati aitwaye Goliath.
Oh yes.
Amekuwa akitukana Mungu na wanajeshi wa Israeli zaidi ya mwezi na hawana cha kumfanya. Mfalme Sauli alikuweko, hana cha kumfanya. Wanajeshi wapo, hawana cha kumfanya. But guess what? Biblia inasema akaingia dogo mmoja anaitwa Daudi. Hajaenda vitani, ameenda kupeleka msosi. By the time this boy got there, the Bible says akasikiliza lile jamaa linatukana Israeli, linatukana na Mungu wa Israeli. Nikawa namuuliza Bwana, namwambia kilichomfanya Daudi aende kupigana na Goliati ni nini wakati sio mwanajeshi? Nikajifunza kitu cha tofauti ya kwamba kilichomfanya dogo aende kumpiga Goliati ni kwa sababu Goliati alikuwa anatukana Mungu na anatukana majeshi ya Israeli, nchi ambayo yeye anayo mafuta ya ufalme. Mfalme ndio mlinzi namba moja wa taifa. Dogo hajakabidhiwa kiti, lakini anayo mafuta ya ufalme. Anaona taifa linatukanwa, anasema even if my time is not yet, but I will never allow this person aendelee kutukana taifa langu. Nitaingia mzigoni hata kama hawajanipisha. We uko hapa, Bwana ameweka mafuta ya uchungaji ndani yako. Vitu vinaenda shagarabagara hapa, haufanyi kitu eti mimi mpaka niwekewe mafuta, niwe mfalme, niwe mchungaji ndio wanione na act. Neema hiyo tayari iko. Haleluya.
Amen.
Neema hiyo iko. What are you waiting for? Tumekuwa na kanisa la vijana kama wazee. Uko hapa kijana, sebene linapigwa hapa, askofu anacheza hapa, wewe unabadilisha manne. Mzee. Tena sio mzee, mzee mgonjwa. Maana wazee huwa wanainuka, wanajitikisa kidogo. Kuna mzee kijana hapa, mpaka viti vya kanisa vinajuta kukaliwa na wewe. Husimami, ushangilie, upigi makofi, ukifika umefika. Mbingu zinajiuliza, hivi huyu ana nini huyu? Yaani kuja pale mbele kucheza unaona umeshusha CV.
Sema Baba. Sema wapone.
Oh, mimi niende nikacheze hapa na hii gauni yangu mpya na nimepanga baada ya Jumapili, Jumatano tunaivaa ofisini nikacheze. Huko hapo kwenye kiti unachezea hivi. Chui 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 chui. Alafu wakati huo huo shetani ametuma kansa ya manyonyo iko hapo inakutafuna. Mbingu zilikuwa zinakusubiri uinuke uende pale ukapiga ile stadi. By the time unafanya ha, kansa ya manyonyo ha. Ila kwa sababu umeyakumbatia manyonyo, hutaki usumbufu.